Yes, karibu kwenye exclusive interview na CEO wa klabu ya Simba, CEO wa klabu ya Super League, CEO wa klabu ya mabingwa barani Afrika, CEO wa mabingwa mara nyingi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukitaka hilo njoo tubishane kwa namba. Ukitaka kufahamu hilo njoo tubishane kwa namba. Ukitaka kufahamu kwa nini nazungumza hilo njoo tubishane kwa namba. Then mimi nitakupa namba zangu na wewe utanipa namba zako. Alafu tutafahamu timu gani ambayo imebeba ubingwa mara nyingi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nitakuletea mahojiano haya maalum kama nilivyokuambia hapo awali na CEO wa klabu kubwa Afrika. CEO wa klabu kubwa Afrika. Nisikilize, CEO wa klabu kubwa Afrika, Bwana Imani Kajula. Boss, karibu sana.
Asante sana, nashukuru tu.
Kwanza unajisikiaje pengine kupata nafasi ya kufanya mahojiano haya maalum siku hii ya leo, siku nzuri, tunafunga wiki, kuna vingi ambavyo vinazungumzwa, kuna vingi ambavyo vinaendelea, tunafahamu unapokea simu tofauti tofauti. Unajisikiaje kiujumla tangu umefanya mahojiano yako pengine mara mwisho siku ya uzinduzi au kumtambulisha mzabuni wetu Sandaland pamoja na kampuni yake mpaka kuja kwenye kipande hichi so far, unajisikiaje?
Najisikia vizuri, nadhani tunapiga hatua kubwa kwenye maeneo mengi sana lakini pia kwa uwazi kabisa ni washukuru sana mashabiki wa Simba, na hili tunasema kwa dhati sana, na sio mashabiki tu, wanachama wetu waliopo Tanzania sehemu nyingi sana, na hata mashabiki walioko ndani na nje ya Tanzania. Simba ni klabu kubwa sana na kimsingi ni kwamba huwa napata hata simu toka nje ya Tanzania. Hoja siku hizi WhatsApp ni nyepesi kufikika, lakini pia kwenye magrupu ya Simba na kwenye magrupu hapa niseme tu wazi kwamba unaweza kadhani sisomi, lakini nikipata muda mara moja moja napita naangalia wanasema nini, sababu sisi tumekuwa ni club ya kusikiliza sana.
Yes. Ndio.
Na hili ningependa kuambia mashabiki wa Simba kwamba wiki ijayo tunazindua kitu kizuri sana ambacho kitawapa jukwaa kubwa sana la wao kutupa maoni yao, na hii itakuwa ni mara ya kwanza Tanzania.
Sawa. Mara baada ya kumsikia CEO Imani Kajula akizungumza namna gani ambavyo amekuwa akifanya shughuli zake za club, amekuwa akipokea simu nyingi kutoka barani Afrika, simu nyingi kutoka katika nchi mbalimbali hapa Afrika pamoja na Ulaya. Na hiki ni miongoni mwa sababu ambazo mimi binafsi zilipelekea kuzungumza Simba ni kama ni klabu kubwa. Yaani Simba ni lidude likubwa ambalo halina kitu cha kufanania. Lakini mara baada ya kutoka hapo tuje binafsi mimi nimekuwa nikizunguka kwenye maeneo mbalimbali huko mitaani, mashabiki wamekuwa wakiuliza maswali mengi, na miongoni mwa swali ambalo lilikuwa linachukua nafasi kuhusiana na kadi zao, kadi za mashabiki. Sasa maswali yakishakuwa mengi, maana yake mashabiki wanahitaji hicho kitu. Sasa kama uongozi, kama klabu, nadhani hili kwa nafasi yenu pia nanyi limekuwa likiwafikia. Tunataka kufahamu au mashabiki wanataka kufahamu hili likoje kuhusiana na zile kadi za mashabiki.
Nadhani hili ni jambo la msingi, na nirudie tena kusema Simba imekuwa ni klabu inayoamini sana kwenye kusikiliza mashabiki wake.
Ndio.
Mambo mengi tunayofanya mengi sana yanatoka kutokana na mrejesho wa mashabiki wetu na wanachama wetu, na hili ni la msingi kwa sababu pia unajua uongozi ni shirikishi, uongozi ni vizuri ukasikiliza, na hili ni jambo la msingi sana. Kwa nipende kusema rasmi kwamba klabu ya Simba itawapa mashabiki wake kadi za mashabiki katika muda mfupi sana ujao. Ili la kwanza.
Ndio.
Lakini pia mashabiki wakae mkao wa kula, kwani tutawapa bima za kwao.
Ndio.
Kwa maana yake kwa mashabiki wa Simba akifiwa na mke, mme au mtoto atakuwa anapata kifuta jasho kutoka Simba.
Ndio.
Na sio hela ndogo, ni hela nyingi tu. Na ili wakae mkao wa kula, kwa sababu kupitia huduma ya bima ambayo tutaanzisha, tutaweza kuwapa mkono wa pole mashabiki wetu.
Ndio,
Na hii ni kuonyesha namna gani Simba inawajali mashabiki wake. Lakini nisiishie hapo. Tunakuja na account maalum ya benki ya mashabiki wa Simba.
Ndio. Wow, nzuri.
Ili tena ni la kwanza Tanzania kufanyika.
Ndio.
Klabu ya mpira kuwa na account maalum ya mashabiki. Kule nilikwambia kuhusu kadi, lakini hao watakuwa pia na account maalum.
Ndio.
Lakini pia kutakuwa kuna zawadi kibao ambazo watakuwa wanazipata.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajue kwamba Simba itafanya haya kwa kushirikiana na mabenki makubwa Tanzania.
Ndio.
Na tayari tumeshafanya kazi nao kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Tushafikia sasa kwenye utekelezaji.
Wow.
Kwa tumeona ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa kuwa umeniuliza, nikaona ni muhimu sana nikumegee hili kwa mashabiki wetu wakae mkao Wakula.
Wakula. Exclusive hiyo.
Hiyo ni exclusive.
Yes.
Ehe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini sana kwa mashabiki wa Simba hawatakiwi kuishia kupata tu burudani ya mpira, lakini klabu yenu itaendelea kubuni bidhaa, kubuni huduma, kubuni ushirikiano mbalimbali. Wameona tulivyoingia kwenye ushirikiano na timu ya Armenia. Tutaendelea kufanya hayo kwa kasi kubwa sana.
Binafsi nafahamu umuhimu wa bima. Binafsi nafahamu umuhimu wa kuwa na akaunti, kwa maana kutunza pesa zako, kuwa na eneo salama la kutunza pesa zako. Pengine kwa nafasi mashabiki wa Simba unaweza ukawaambia hiki kitu kwenye maisha ya kawaida ya binadamu kina umuhimu gani au inachukua nafasi gani? Unajua pengine huko mtaani watu hawaelewi kuhusiana na bima, huko mtaani watu hawaelewi kuhusiana na kutunza hizi fedha, lakini kutokana na ukubwa wa klabu ya Simba kama ambavyo umetoka kueleza, hivi vitu vina umuhimu gani huko kwa ili waweze kuvielewa zaidi?
Unajua kimsingi
Ndio.
Kwa mfano
Ndio.
shabiki wa Simba anapenda kutambulika, la kwanza.
Yes. Sahihi.
Lakini shabiki wa kweli wa Simba anapenda kuichangia timu yake.
Ndio. Klabu yake. Yes.
Lakini shabiki wa Simba ana haki ya kupata faida ya kuwa shabiki wa Simba.
Yes.
Kwa maana sisi tunaona kwenye faida tunafanya nini? Kwenye faida kwa mfano, tunamshika mkono akiwa kwenye matatizo, akiwa amefiwa.
Ndio. Yes. Yeah.
Na hii inapelekea kuonyesha kwamba sisi Simba tunajali sana.
Sahihi.
Unajua kimsingi hata ukimlinganisha Simba na mnyama wa porini, Simba huwa anaishi kwa makundi. Kwa Simba ni klabu yenye kuamini katika umoja, na ndio maana hata msemo wetu unasema Simba nguvu moja, kwa sababu sisi tunaamini kwenye umoja.
Sahihi.
Kwa hiyo tutaendelea, na ni la kwanza Tanzania kufanyika, klabu ya mpira kuwa na akaunti maalum ya mashabiki.
Ndio.
Kule nilikwambia kuhusu kadi, lakini hao watakuwa pia na akaunti maalum, lakini pia kutakuwa kuna zawadi kibao ambazo watakuwa wanazipata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajue kwamba Simba itafanya haya kwa kushirikiana na mabenki makubwa Tanzania, na tayari tumeshafanya kazi nao kwa kiwango kikubwa, tushafikia sasa kwenye utekelezaji.
Ndio. Ndio. Wow.
Kwa tumeona ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa kuwa umeniuliza, nikaona ni muhimu sana nikumegee hili kwa mashabiki wetu wakae mkao wakula.
Ndio. Ndio. Wakula. Exclusive hiyo.
Hiyo ni exclusive.
Yes.
Ehe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini sana kwa mashabiki wa Simba hawatakiwi kuishia kupata tu burudani ya mpira, lakini klabu yenu itaendelea kubuni bidhaa, kubuni huduma, kubuni ushirikiano.
Ndio. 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 Ndio.